Away from matters education, tuingie kwa story iko hapa, very disturbing story by the way, ya one Juja MP Mr. Koimburi. Kama kawa kama ibada, ilikuwa ni siku ya Jumapili, akaamuka. Najua siku ya Jumapili ni siku ya kanisa na familia, wakaenda na bibi yake kwenda kuabudu na kusujudu ili kuambia Mwenyezi Mungu au awape mawaidha na maarifa ya kuweza kuongoza eneo la Juja. Sasa walipokuwa pale kanisani, na ndio maana unaambiangwa ukiitwa na mtu hujui, ati hebu kuja hapa nje kidogo tuongee, usikubali, hujui intention zake ni gani. Sasa ndio Koimburi ako hapo, amesikiza, na I'm hoping alikuwa amekaa pale mbele kwa sababu ni kiongozi. So neno ndio hilo, hey, unastahili kuabudu. Hallelujah. Kidogo tu. Kidogo tu. Kidogo tu kuna kitu tunataka kuongea. So ndio huyo. Kumbe Subaru inamngoja pale nje. Kidogo kidogo akasema, hey, tunaweza ongea, tunaweza ongea nini nini. Bibi yake akaingia hapo akasema hapana, kama anaenda pia mimi tuende. Akaambiwa, hey, mama hatuna haja na wewe, tuna haja na mzee. Rap. Na nduru zilikuwa hapo by the way, watu wamepiga nduru wa mama, wachaneni na huyo ni wetu, tulimchagua wai, wanataka kumumaliza. Lakini nani? Kwa hata jamaa wa nduthi hapo, sijui hiyo nduthi ilienda aje by the way. Hiyo video kuna jamaa anasema mfuate mfuate mfuate. Sasa sijui kama alikuwa pamoja na wao juu hiyo nduthi zingefikia. Anyway, una overthink wa miti. So ndio hiyo akakuwa abducted. And so ndio amempata pale kwa amesema Juja MP Koimburi found dumped in coffee plantation in Kiambu. Na ukimwangalia vizuri amefinywa finywa, amefinywa, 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 amefinywa proper. Na amekimbizwa hospitali and we hope that atakuwa sawa. So lakini Wakenya jameni, no, tuongee. Let's talk. Mnakuanga serious saa ngapi? Eh? MP mzima ameweza kuabductiwa, ametupwa. Lakini Wakenya, maoni yenyu haina huruma jameni. Ama huruma mliacha ikuwe estate. Haya, sikia maoni ya watu hapa. Ati imagine Mkenya tu na bando zake akiwa tu sehemu ya hii nchi. Nasema well acting is also real in Kenya. Yaani mheshimiwa ni msanii, ni actor wa Kenya, haki ya Mungu. Ni noma sana. Mwingine anasema drama after drama. The camera is always present wherever they are found. Political comedy in Kenya. Mukimo thinking. Yaani noma sana. Kuna mwingine anasema hii ni stage managed. Kenya, we are all actors. By the way, we deserve an award, by the way, an Oscar award as Kenyans. Sisi wote ni wasanii. Haya, kuna mwingine anasema vitimbi, everyone is a comedian in Kenya these days. Imagine bana. Kuna mwingine anasema where is his security guards after all this drama? Walikuwa wapi? Lakini tunaona Subaru ndio ilikuja, kwa hivyo hakuenda na gari yake, lakini bodyguards. Ilikuwa Sunday, I think walikuwa off. Ilikuwa I want to have time with my family. Sasa nyinyi pia kwa na familia yenu, nipange mambo yangu. Haya. Kuna mwingine naye anasema ati before nishangae kiholela, how did he vote for the finance bill 2024? Yani ati before ushangae kiholela, yani you don't want to just throw your emotions, unataka kujua kwa haki wa Kenya nyinyi mtakuja kunimaliza. Haya, kuna mwingine anasema a very concerned Kenyan citizen anasema surely if even the MPs are not safe, what will happen to the common man? Nakumbuka story ya Were. Chacha. Kama huo ni mwana MP anafanyiwa hivyo, mimi kiumbe dhaifu kama mimi, nini itafanyika? As a very concerned Kenyan. Kuna mwingine hapa anasema somebody somewhere in the State House was ready with condolences. Eh?
Sikia sasa mwingine, sikia mwingine. Haya. Kuna mwingine anasema, but the president said he has put a stop to abduction and forced disappearances. Alisema sasa, na wale DCI walideny, walisema wao walikuwa wanamtafuta. So walideny kuwa wao ndio wamemabduct. Wao walikuwa wanatafuta, kuna makesi yanafaa kujibu. So wasn't me. Sio sisi. Sio hata sisi tunamtafuta, hata tumemwonea kwa TV. Noma sana. Anyway, maoni ya mwisho hapa, found dumped in coffee farm and not dead. You mean he could not walk and get his way or call to confirm his whereabouts after release? I'm sure his phone was not taken or stolen. Pure acting. Pure acting. All right. Mwingine hapa anasema another reason as to why not elected. Hiyo ndio baadhi ya maoni ya Wakenya, and you hear noma sana. Haya, if this is an MP with bodyguards and 500,000 plus salary being dumped like this, what about you barking here like a stray dog with nothing? Anyway, the game continues. Sawa sawa. Hii ni baadhi ya maoni, inaitwa The Story, and story zikija mimi nitakupa kulia na nasoma maoni yako. Kwa hivyo wewe endelea kuandika maoni na mimi nikuje niweze kusoma maoni yako. Thank you for watching. This is The Story and my name is Wamiti the Brand, and be sure to follow us on all our social media platforms. Pale YouTube tunajulikana kama The Story, pale Instagram The Story KE, pale Facebook The Story, na pia pale TikTok The Story. Of course, this has been enabled na the beautiful, beautiful facility inajulikana kama The Clarion Hotel. Clarion Hotel is a very famous hotel. Iko hapa tu opposite Jeevanjee Gardens, Moi Avenue. Hapa ukitaka chai yako freshi, mkutano, hakuna kelele. Hapo unakuja una relax. Ukitaka conference rooms ziko. Hapa unakuja una hold meeting yako ya watu so moja, watakaa hapa comfortably, and of course the best services you can get ndani ya the Clarion Hotel. Pia wanakupatia usingizi for hire. Kama umechoka kulala kwako nyumbani, hapo unaweza kuja ulale, na hapa security kwa top notch. Hapa huwezi abductiwa. Hapo unalala usingizi wa pono kwa wale Waswahili. So this is a Clarion Hotel. Na asanteni sana for giving us the opportunity kukuja kupatia Wakenya the story. Wafuate in all their social media platforms, the Clarion Hotel and Spa.